Usije ukajifakharisha eti kwa sababu wewe una mamlaka ndio maana umepata watoto. Usije ukajifakharisha eti kwa sababu mimi katika jamii najulikana ndio maana nikapata watoto. Allah anajua kwa nini amekupa wewe na kwa nini hakumpa huyu. Na ana uwezo pia wa kukunyima wewe na kumpa huyu. Yeye ndio mjuzi, wewe hujui hilo.
Anajua.
Sasa kuwa makini, umjue aliyekupa kwa nini amekupa wewe na kwa nini amemnyima yule. Kuwa makini kwenye hilo, usije ukajifakharisha.
Ehe.
Yeye ndiye anajua kwa nini amefanya hivyo. Ukilijua hilo, faida kwako.
Allahu Akbar.
Usipojua umepata hasara. Kwa sababu utajifakharisha, utasema vitu vyangu, wakati anakwambia sio vyako wala huvimiliki.
Na wala huvimiliki.
Akakwambia maneno haya kukuonyesha, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala.
Ndio. Ahsanu amala. Allahu Akbar.
Tumevifanya vyote vilivyoko kwenye mgongo wa ardhi, nikakupa hiki, nikamnyima yule, nikampa huyu, nikampa yule, nikakupa kile. Tumevifanya viwe ni mapambo ya kwenye ulimwengu, kwenye dunia, ili tuwapime nani atafanya kazi vizuri basi. Kwa hiyo kupewa kwako ni jaribio la kufanya kazi vizuri, na kunyimwa pia ni jaribio la kufanya vizuri. Ukifaulu mtihani huo, vyote ni faida.